Leo hebu tuangalie moja kati ya viungo vyetu kwenye mwili wetu ambavyo tunavitumia. Moja kati ya kiungo hicho ni ulimi. Ulimi ni kiungo kidogo sana ambacho kipo kwenye mdomo wetu na kimezungukwa na meno mengi sana. Kwa maana kwamba unaona ulinzi wa ulimi huwa ni mkubwa, na ukubwa wake na thamani yake huwa ni pana sana katika maisha yetu ya kila siku. Ulimi wetu au ulimi ulionao au ulimi nilionao una thamani kubwa ya ajabu katika maisha yetu yanayotuzunguka. Na uajabu wake ni pale ambapo unapokuwa unautumia au kama mimi ninavyotumia ninavyoweza kuzungumza na mkanisikiliza. Ulimi huu ukigandamizwa kidogo tu huwezi ukazungumza. Lakini aliyetoa haya yote tunasema ni Mwenyezi Mungu, ndio mwenye siri ya huu ulimi tunaotumia kuweza kuzungumza, kupeana habari mbalimbali za maisha yanayotuzunguka, habari ambazo zina kila aina ya jambo lake. Ulimi huu ndio ambao ulifanya dunia iwe kama ilivyo, au ulimwengu wetu uwe kama ulivyo, kwa sababu huu ndio unaotoa taarifa mbalimbali za maisha yetu ya kila siku. Kwa nini leo nimependa kuzungumzia ulimi? Ulimi unatumika kwa mema na mabaya. Kwa nini tusiutumie kwa mazuri au kwa njia nyingine ambayo ni sahihi zaidi? Lakini tu kwamba katika kuangalia nikaona ngoja tuzungumzie thamani yake. Thamani ya ulimi ni kubwa sana. Inaweza ikaleta afya kwa taifa, kwa mtu mmoja mmoja na kwa maisha ya kila siku pande zote za dunia, kama ulimi utatumika vizuri. Ulimi huu unaweza kutoa elimu nzuri sana kwa jamii, na jamii ikapokea mambo mazuri sana, na jamii ikaendelea na ikafanikisha mambo yake, na tukaendelea vizuri sana. Huu ulimi. Ulimi huu unaweza ukaleta amani kwa wengine, kwa maisha binafsi, kwa mtu mmoja mmoja, kwa kikundi, kwa taifa na mataifa mengine, kama ulimi huu utatumika vizuri. Ulimi huu unaweza ukaimarisha uchumi wa taifa kama ulimi huu utatumika vizuri. Ulimi huu unaweza kufanya watu wakaishi mienendo na maadili mazuri sana kwenye jamii, na ukaleta manufaa makubwa na ustawi wa jamii, ukanufaika kabisa na haya mambo, kama ulimi huu utatumika vizuri. Ulimi huu wakati mwingine hautumiki vizuri, unatumika vibaya kwenye jamii zetu. Ulimi huu unapotosha jamii. Kuna watu wanatumia ulimi kupotosha, kuhamasisha wengine kufanya jambo fulani ambalo sio sahihi. Ulimi huu unaweza kutafakarisha mataifa, taifa, jamii inayotuzunguka, jamii za imani, jamii za maendeleo mbalimbali ambazo zinatuzunguka, kama ulimi huu ukitumika vibaya. Ndugu zangu, ulimi ni kiungo kidogo sana ambacho Mwenyezi Mungu amekipa thamani kubwa sana, lakini ningeomba tuutumie vizuri ili tuweze kuinufaisha jamii yetu, tujinufaishe sisi, na pia Mwenyezi Mungu aweze kutukuzwa. Bila hivyo hatutafanikiwa, tutakufa na ulimi wenye majuto mengi. Wakati mwingine wanasema, huyu mtu yuko vizuri, lakini aliponzwa na ulimi wake, aliponzwa na mdomo wake. Mdomo huu unatoa sauti kwa sababu ya ulimi unaweza kugonga vizuri kwenye pembe za meno na pembe za kufungua, kusukuma sauti kutoka nje, kwa sababu ya ulimi una balance na kucontrol. Ndugu zangu, tutumie ulimi vizuri ili uweze kutunufaisha sasa, leo na hata baadaye. Bila kutumia ulimi vizuri, maisha mazuri, maisha ya amani na upendo Upendo wa Mungu, upendo wa kweli tutausikia kwa wengine. Asanteni sana.